Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharaf alazim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah jalla fi'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo katika darsa ambayo tunaingia nayo tutaelezana aya inayosema lidafu dharari, aya kwa ajili ya kuondosha madhara. Lidafu dharari, dua hii ni kwa ajili ya kuondosha madhara uliokuwa nayo katika mwili wako. Anasema hadhi alayat almubaraka, aya hii iliyokuwa na baraka ndani yake. Anasema idha katabaha alinsanu, atakapoiandika mwanadamu kwenye karatasi, kisha wahamalaha maahu, kisha akaibeba katika mfuko wake, basi la yaqdiru ahadan ala madharatihi, hatoweza mtu yoyote kumdhuru mtu huyo. Au jaalaha tahta alhijri athaqil maa ismu ma yuridu, au karatasi ile ukaiweka katika mapaja yako hali ya kuwa kuna jina la yule mkusudiwa. Yani kama kuna mtu mbaya katika mtaa wako ambaye unamtuhumu, au kama kuna mtu mbaya anataka kudhuru, au kama mtu ambaye ashadhuriwa sasa, basi ataandika aya hii hapo kwenye karatasi, kisha karatasi ile ataiweka katika mfuko wake, anapokwenda sehemu yote hatoweza kukudhuru mtu huyo kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kama mtu unamtuhumu ni mtu fulani, basi lile jina lake unaliandika katika ile aya. Aya yenyewe ni hapo anavyoiona hapa, inaishia mpaka hapa pamoja na maelezo yake. Kwa hii aya utaandika kwenye karatasi, kisha ukishaandika kwenye karatasi hii hapa aya hii, ukishaandika kwenye karatasi utaandika na jina la yule mtu ambaye unamtuhumu kama huyu ni mbaya. Akisha ukimaliza kufanya hivyo, ile karatasi utatembea nayo. Pengine inawezekana kwamba mtaani kwako kuna mtu ambaye watu wengi sana ndo wanamtuhumu, wanasema kwamba huyu ndo mtu mbaya, huyu ndo mwanga katika mtaa wetu. Basi wewe liandike jina la yule mtu kwenye karatasi, kisha iandike na aya hii kwenye kitabu chetu, hii aya na hii dua, kwa sababu kuna aya alafu kuna dua. Sasa hii dua ipo kwenye ukurasa wa 34. Ukiandika hii alafu ukatembea nayo katika mfuko wako, basi adui yote hatuweza kukudhuru. Lakini pia inshallah ukitaka uandikiwe hii aya, mimi naweza nikakuandikia. Nitafute kwa namba zangu za WhatsApp 0777 79 93 59, 0777 79 93 59. Hizi dua zote ukizihitaji, basi naweza nikakuandikia na nikakutumia kabisa, na wewe utapata faida insha Allah. Aya hii usisahau kuiandika. Kama huwezi, nitafute kwa WhatsApp ili nipate kukuandikia hii aya zote na utapata faida insha Allah. Tukutane katika darasa zinazokuja mbele. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.